Habari za leo rafiki, hongera na karibu kwenye chaneli yako ya Kocha Dr. Makirita Amani, chaneli maalum kabisa kwa ajili ya kupata maarifa sahihi, kwenda kuweka maarifa yako kwenye vitendo na kupata mafanikio makubwa. Kanuni yetu ni maarifa jumlisha vitendo sana mafanikio, na tunachoshirikiana mimi na wewe hapa rafiki yangu ni mimi kupatia maarifa sahihi alafu unaweka kwenye vitendo na kwa pamoja tunapata mafanikio. Karibu kwenye kipindi cha leo cha Chuo cha Mauzo ambako tunajifunza njia bora ya kupata wateja kwenye biashara yako. Njia bora ya kupata wateja kwenye biashara. Sasa kutengeneza wateja wapya ni jukumu ambalo kila biashara inapaswa kufanyia kazi. Changamoto kubwa sana kwenye biashara ni kwamba wafanyabiashara wengi huwa wanaridhika na wateja ambao wanao, au wanaamini kwamba kwa sababu wana biashara basi watu watakuja. Enzi zamani kwamba ukiwa na biashara nzuri watu watakuja, basi wewe kaa pale, au bwana kizuri cha jiuza kibaya chajitembeza na mengine mengi aina hiyo. Haya ni mambo ya kizamani ambayo yamepitwa na wakati, na kwenye zama hizi ambazo tunazoishi sasa, zama ambazo zina kelele nyingi sana, hauwezi kufanikiwa kibiashara kama utaiendesha kizamani. Hii ni kipindi ambacho lazima upige kelele sana, uongee na wateja, wafikie wateja wengi na uweze kutengeneza wateja wapya kwenye biashara yako. Sasa basi, kama unafanya biashara na umeshamuuzia mteja hata mmoja tu, tayari unao uwezo wa kupata wateja wengi wazuri bila hata ya kutumia gharama yoyote. Sasa njia na kushirikisha hapa, hauhitaji kutumia hata shilingi 100 na ina uhakika, ina nguvu kubwa sana ya kupata wateja wapya. Njia hiyo ni ipi basi? Njia hiyo ni kutumia wateja ambao nao sasa kupata wateja wapya kwenye biashara yako. Tunaita njia hii rufaa, kupata wateja wa rufaa. Sasa kila mteja ambaye unaye kwenye biashara yako anamjua mtu mwingine ambaye anaweza kunufaika na biashara yako. Huo ndio ukweli. Katika ndugu, jamaa, marafiki ambao umesoma nao wanaweza wakawa wateja au wakamjua mtu anaweza akawa mteja. Huo ndio ukweli. Lakini sasa hatutumii hizo fursa kuwaomba wateja watupatie watu. Hatuwaombe bwana basi nani mwingine ambaye anafahamu ambaye anaweza kanufaika na biashara yako unanufaika wewe. Hatufanyi hivyo kwa sababu kubwa mbili. Moja, tunaogopa, tunaona kama sio wajibu wetu, yani sio wajibu wao kusaidia biashara, kwamba nitakuwa msumbua au nitakuwa na itakuwaje kama namtegemea sana yeye na mengine mengi. Na mbili, tunaogopa kuambiwa hapana, simjui, sina, sitaki na mengine kama hayo. Sasa rafiki yangu, leo naenda kusaidia kuvuka vitu viwili ili kuanzia sasa mteja wetu tunaongea naye utamkumbusha hili jambo. Kitu cha kwanza ni kuhusu ataona kwamba namsumbua au namtumia kupata wateja au namtumia biashara yangu. Iko hivi rafiki yangu, umewahi kwenda mahali, fanya zoezi siku moja. Nenda kama unaenda mahali ambako pajui, msalishe mtu yote, msalimie, naomba unielekeze sehemu fulani. Hata kama unapajua, naomba unielekeze sehemu fulani. Naenda mahali fulani sipajui, naomba unielekeze. Ubaki unacho kitu. Mtu acha shughuli zake zote ataanza kukuelekeza. Sasa sikiliza, unaenda paka pale mbele, njia ya kwanza iache, njia ya pili ingia kushoto. Ya kushoto nenda utakuta nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu ndio unaingia. Sawa sawa. Kwa hiyo umeelewa, lakini yani njia ya kwanza usipite, nenda, atasisitiza mara mbili mbili. Huyu mtu anaacha kazi zake zote. Anachukua muda kukuelekeza mahali uende. Unajua kwa nini? Kisaikolojia tunaita hiyo kwamba mtu anakuona kwamba anakusaidia kitu. Anaona kwanza yani kuna kitu anakijua, anafurahi ndani yake. Alafu anapoona umekupa msaada ambao umekusaidia, anajisikia vizuri kwamba angalau leo nimemsaidia mtu kumwelekeza mtu asipotee mahali. Atasisitiza mara mbili mbili. Maana yake watu wanapenda kusaidia, hasa inapokuwa ndani ya uwezo wao. Ni vigumu sana kwa mtu kuelekeza mahali akakukatalia, wala sitaki usisumbue, mara chache sana. Mara nyingi sana watakuelekeza. Lakini kama mtu fedha atakunyima sababu saa nyingine fedha hana. Hasa basi kwenye wateja tarajiwa kuomba wateja, kwa sababu yuko ndani ya uwezo wao. Ukimwomba anajisikia vizuri kukusaidia wewe upate mteja, lakini pia anajisikia vizuri kumsaidia yule mtu ambaye anamfahamu naye apate kitu kizuri. Kwa hiyo usiache kuwaomba wateja kwa sababu eti oh wataona kama nawasumbua nini. Jua kwamba watu wanapenda kusaidia na ukiwaomba watakusaidia. Jambo la pili ni wakisema hapana, wakisema hawana, wakisema hawajui, shida iko wapi? Shida iko wapi rafiki yangu? Umeomba ukaambiwa hapana, na hukuomba ukajibu nini? Jibu ni hapana. Usipoomba jibu ni hapana. Ukiomba jibu inaweza ni hapana ambayo tayari ulikuwa nayo, au saa nyingine ikawa ndio ukawa umepata. Kwa hiyo hata siku moja kwenye maisha yako usije ukaacha kuomba kitu kwa sababu unaogopa kuambiwa hapana. Sababu usipoomba jibu ni hapana, na ukiomba jibu ni hapana. Lakini naweza ikawa jibu ni ndio. Kwa nini usichukue nafasi ya kupata jibu la ndio, rafiki yangu? Hebu fanya hivyo. Kwa kwanza sasa rafiki yangu, naomba niahidi kitu kimoja. Kwa kila mteja ambaye unaye kwenye biashara yako, Naomba muulize swali hili. Nani mwingine ambaye yupo kama wewe anaweza kunufaika na biashara hii kama ulivyonufaika wewe? Andika maneno kama ulivyosema, nani mwingine? Unaweza kama unamjua mtu anakuambia simjui. Nani mwingine? Umeona nani? Anaanza kufikiria chake. Neema, Salim, Juma, John, anaweza kunufaika kama ulivyonufaika wewe. Kumbe nimenufaika na nataka wengine wanufaike. Hebu nifanye hivyo. Lakini utaambiwa hapana. Ukiambiwa hapana maana yake nini? Omba, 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 omba. Rafiki ni rafiki yako kocha Dr. Makirita Amani, tumekuwa pamoja hapa tunaenda kujifunza. Karibu ni chao cha mauzo ambapo utapata mafunzo ya aina hii mengi sana ambayo atakufanya wewe kuwa muuzaji bora kabisa kwa kutokea. Tuwasiliane kwa namba 0752 977 170, 0752 977 170. Asante, utakia kila la heri.